Kama kutakuwa kuna mtu yuko karibu na yule mtumishi wa Mungu au mwimba nyimbo za Injili ambaye amechoma gari yake moto kwa sababu hiyo gari sijui alipewa msaada na mtumishi wa Mungu kutokana na maneno ya watu, maybe huenda na kufeli kimaisha, watu wakamshauri, wakatokea washauri wengi wakasema maybe umechukuliwa nyota na fulani, maybe fulani ni Freemason, maneno kibao kibao. Mimi siwezi kuanza kumlaumu kwa yeye kuchoma gari, lakini ningependa kutoa somo au mafundisho kutoka kwenye hayo mambo. Watu wengi tumekuwa tukiaminishana vitu ambavyo havipo. Kwa maana gani? Yule mtu kama kuna mtu yoyote yuko karibu naye, yani kama uko karibu na huyu mtu ambaye amechoma gari, mimi nadhani zile sio akili zake, ni akili za watu wanaomshauri. Yani kwenye haya maisha ukipata washauri wapumbavu, ukipata washauri wajinga, ukipata washauri ambao hawana akili, huenda kutokana na wivu wa nabii fulani ampendi nabii fulani, akaamua kumtumia fulani, akamshawishi na kumwambia nabii fulani ni mbaya, ili uchome kitu ulichopewa. Binafsi hakuna kitu ambacho ni kibaya kama mimi nikakupa kitu kama zawadi, alafu kile kitu nilichokupa ukaenda kukizalilisha. It means unanizalilisha mimi. Kibinadamu mimi sio mtu wa kuongelea mambo ambayo yanatokea. Ni mtu ambaye na focus na mambo yangu, lakini hili nimeamua niliongelee kidogo. Kwa nini naliongelea? Naliongelea kwa sababu yule hayuko sawa. Wengi mnaweza mkamwona ana akili, mnaweza mkamwona anampenda sana Mungu, mnaweza mkamwona yuko sawa. Hayuko sawa. Depression is real. Yaani mtu ambaye anapitia depression, anapitia msongo wa mawazo, watu wanaomzunguka wanambeza, wanamuongelea, wanamsema vibaya, wanamsema amepotea, wanamkatisha tamaa. Wale watu ndio watu ambao wamemfanya huyu mtu mpaka akafanya hivi. Binafsi ningemwombea msamaha kwa huyo nabii mwingine ambaye ndiye alitoa sadaka. Namwombea msamaha wa bure kabisa, kwa sababu najua mimi na deal na watu ambao wanasumbuliwa na depression. Kuna watu ambao mnakuta amejinyonga, anaamka asubuhi unakuta amejinyonga, amejiua. Kuna wengine mnakuta wamefanya mambo ya ajabu ajabu, sio akili zao, depression. Wameruhusu nafsi ya hofu na mashaka kuingia kwenye mioyo yao. Ndio wanaweza wakawa ni watumishi wa Mungu, lakini unapoenda kuchoma gari uliopewa kama sadaka eti kwa imani za kishirikina au kwa kuamini ya kwamba yule aliyekupa amekupa kwa kuchukua nyota yako, kama wewe ni mlokole au kama prophet aliyekushauri yeye yuko vizuri, kwa nini asikuchukue akakupeleka kwenye gari? Mfano mimi kijana wangu kanunua crown hii hapa kutokana na ushauri wangu na kumsaidia kwangu na kwenye uwezo. Mimi ni spiritual healer. Spiritual healer najua wengi hamuelewi. Spiritual healer ni mtu ambaye anaweza akakuheal bila kukupa dawa, au anaweza akakwambia fanya kitu fulani utafanikiwa, au anaweza akakushika mkono akakupa maji akakwambia haya maji kunywa, nenda, utaenda utafanikiwa, na watu wanafanikiwa. Kijana wangu amenunua hii crown kafanikiwa, si ndio? Watu labda mchungaji kesho akaja akasema no, hii umeipata kwa sababu ya nguvu za spiritual healer God, kwa hiyo Mungu wangu hapendi, njoo tukuombee. Sio tena ukaliuze gari au ukaliharibu. Akuombee hiyo gari iwe sawa. Kwa nini msifanye hivyo kama mna imani? Mi binafsi hili swala limenipenda, eti limenipenda kumlazi. Hili swala limenichukiza binafsi kutoka ndani ya nafsi yangu. Mimi sio mtu ambaye na mind business za watu wengine, lakini kiukweli hakuna Mungu wala hakuna prophet ambaye ashawahi kutokea kwenye dunia akaharibu mali. Sijui, labda Yesu nakumbuka alienda pale akaharibu vyakula vya watu sokoni, lakini alikuwa hana maana ya kuharibu, alikuwa anataka attention ya wale watu wamsikilize. Kwa hiyo huenda GOZBERT au GOODLUCK umefanya vizuri kwa kutengeneza attention kama ya Yesu aliyofanya kwenda kuharibu pale kwenye lile sinagogi, ili watu wakutizame na wengine wakuzungumzie, lakini binafsi hauna makosa wala mimi sikuchukii, lakini washauri, watu wanaokushauri ufanye hivyo ndio nao wa mind. Mimi binafsi hili swala limeniumiza. Huwezi ukachoma gari uliopewa zawadi brother. Unafanya hata mtu mwingine mwenye akili timamu ambaye anaanza kukupa zawadi ya kitu fulani au kukusaidia kitu aache, kwa sababu anajua mwisho itakuja kwenye ubaya. Kama ulikuwa hutaki gari, bora ungelikataa tangu mwanzo.
Lakini sio kitendo ulichokifanya. Nimezungumza haya kwa kuwafungua na watu wengine. Ukiwa una washauri wanakushauri shauri watu wengi, kila mtu anakushauri, jua kabisa miluzi mingi hupoteza mbwa. Yaani mbwa ukimpigia mluzi mwingine kule akampigia mwingine akampigia mwingine akampigia, huyu mbwa automatic anaharibikiwa. Kwa hiyo hata wewe kama uko kwenye situation unasumbuliwa na depression, msongo wa mawazo unakusumbua, tafuta spiritual healer, tafuta prophet, tafuta nabii, tafuta mganga wa kienyeji akusaidie urudi kwenye hali yako ya kawaida, akupe imani, ujiamini. Watu wengi wamepoteza nafasi fulani au wamepoteza baadhi ya vitu kwenye maisha yao kutokana na washauri. Kwa hiyo jiulize, pale unapopitia changamoto, ni nani huwa anakushauri? Yule anayekushauri ndiye atakayeamua kukuharibia maisha au kukufanya uishi vizuri. Mbona huyu mwenzio alipotea, aliyeimba "Hey baba oludumale nene on", anasemwa kila siku Freemason, lakini hajakata tamaa, anaimba na nyimbo zinaenda. We vipi bana?